Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkono hoja kwa maana hii taarifa ni ya kamati yangu.
Asante sana. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane. Mheshimiwa Mhandisi Samuel Hhayuma ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ili na mimi niweze kuchangia kwenye miswada hii mitatu inayohusisha swala la uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameona ni muhimu swala hili likaletwa hapa bungeni tuweze kuchakata kwa uhuru kama ambavyo tunafanya sasa. Pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa ushindi mkubwa sana ulioupata wa kuwa rais wa IPU, hongera sana. Na mimi tu Mheshimiwa Spika nikukumbushe kwamba ulipokuwa kule duniani unahangaika kutafuta kura, mimi kwa hiari yangu nilikwenda pale Mbeya mjini, kwenye jimbo la Mbeya mjini, nikawa mlinzi wa hiari kwenye jimbo lako mpaka uliporudi ukakuta jimbo liko vizuri. Na nilikueleza Mheshimiwa Spika, kwenye kata ya Nzovwe ulikuta mambo yako safi, lakini pia Isanga mambo yalikuwa safi, Mwanjelwa mambo safi, Iyunga mambo safi, Isanga mambo safi, Mwakibete mambo safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikupongeze sana kwa nafasi hiyo uliyoipata na tunakuombea sana kama mwanamke mwenzetu. Na hiyo tunaamini kabisa hutatuangusha, kwa sababu wakati wote ulipopata nafasi katika nchi hii ya kuongoza kwenye eneo lolote ulilopata nafasi, hukutuangusha, ulifanya kazi kwa staili ya standard gauge railway. Hongera sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba tu nikueleze ombi maalum kutokana na kazi pia ambayo mimi niliifanya kule Mbeya, naomba usinisahau katika ufalme wako. Mheshimiwa Spika, niendelee kwa kumpongeza sana mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria Daktari Joseph Kizito Mhagama pamoja na kamati yake kwa namna ambavyo wamefanya kazi nzuri sana ya kuchakata miswada hii, na hii imeturahisishia sana sisi hapa kuendelea kuzungumza na kuweza kutoa maoni mbalimbali. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, daktari, popote ulipopokea maua yako. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Mary Pius Chatanda kwa kazi kubwa anayoifanya ya kumuunga mkono Rais katika kutetea wanawake, ambayo anazungumza mara kwa mara kila mahali anakokwenda kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tunamtakia kila laheri yeye pamoja na makamu mwenyekiti, katibu mkuu na delegation yake yote, waendelee kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Katiba na Sheria, lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu, hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ni ukweli usiopingika, mko vizuri, mnachapa kazi barabara. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika nichukue nafasi kuwapongeza wabunge wote humu ndani. Mmefanya kazi nzuri, ninawapongeza kwa michango yenu yote, wale ambao wameshapata nafasi ya kuchangia. Kila anayesimama anatupa nondo zenye uhakika zimeshiba. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada huu unaainisha makosa ya uchaguzi. Makosa haya ya uchaguzi yanayoainisha hayajataja swala la ukatili wa kijinsia kuwa ni sheria kamili. Itungiwe sheria kamili ili swala hili kwa kweli liweze kuwekewa wigo mzuri na wigo mpana zaidi, na kwamba unyanyasaji huu na ukatili wa kijinsia kwenye masuala ya uchaguzi umekithiri mno. Mimi nimepata kushuhudia mwaka fulani Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo alikuwa anagombea udiwani kule Tukuyu. Nimeshuhudia, nilikwenda kule kama mwana CCM, anatukanwa matusi makubwa makubwa ya nguoni kwenye jukwaa na viongozi wengine wa chama cha upinzani, lakini watu wanacheka tu, wanafurahi, jambo ambalo ni udhalilishaji na ni ukatili wa kijinsia. Nataka niseme kwamba jambo hili tukiliacha liko holela holela, maana yake haya yote tunayofanya.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Suma Ikenda.
Asante Mheshimiwa Spika. Anachosema Mheshimiwa Jacqueline Msongozi ni kweli. Mheshimiwa Spika, kipindi cha kampeni ile nilidhalilishwa sana. Kwenye mkutano ule wa chama cha upinzani alikuwepo hata baba mkwe wangu mdogo, alitaka kupanda akapige ngumi yule ambaye anadhalilisha familia yangu. Mheshimiwa Spika, asante. Nitaka kujazia hapo kwamba kikweli tunadhalilishwa sana wanawake tunapokuwa tunagombea kwenye majimbo, iwe kwenye kata, kama nafasi za udiwani. Asante.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea, nilikuwepo na huyo mzee namfahamu. Mheshimiwa Spika, kanuni za adhabu ambazo zimetajwa katika sura ya 16 haina kosa mahususi ambayo inatajwa pale inayohusisha swala la ukatili wa kijinsia kwenye masuala na unyanyasaji wa kijinsia kwenye masuala ya uchaguzi. Naomba niseme Mheshimiwa Spika, iko haja na ni muhimu sana niungane na wabunge wenzangu wote ambao wamezungumzia kwamba ni lazima tuweke sheria hii itajwe moja kwa moja, na yule atakayevunja sheria hii maana yake achukuliwe hatua, ikiwa pamoja na kupata kifungo na adhabu nyingine kadha wa kadha. Mheshimiwa Spika, sheria hii hali kadhalika haijataja unyanyasaji wa kijinsia kwenye masuala ya uchaguzi, hasa kwenye makosa ya uchaguzi kwenye masuala ya mtandaoni. Tumekuwa tukinyanyasika sana wanaume kwa wanawake, kwa sababu hii haijachagua. Unyanyasaji wa kijinsia ni kwa wanaume na wanawake ambao wamekuwa wakigombea aidha wakipiga kura. Wamekuwa wakinyanyasika sana, hasa kwenye kuchorachora kwenye mitandao. Unaamka asubuhi unakuta umebebeshwa libwana hata hulijui sura yake, unaambiwa kwamba huyu ndiyo mume wake huyu mgombea, jambo ambalo si sawa, haifai kabisa. Hatujafika hatua hiyo katika nchi yetu. Tunaongozwa na mila na desturi za nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuweke misingi mizuri ya kuheshimiana hata wakati tunapokuwa na uchaguzi. Uchaguzi usiondoe amani, uchaguzi usijaze masuala ya kudharauliana, na hata tukakuta hata tunashindwa kuheshimiana, amani ikatoweka eti kwa sababu tu ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka nilizungumzie kwenye sheria hiyo hiyo, nataka niseme Mheshimiwa Spika, wanawake walio wengi wamekuwa sasa hivi wakipungua sana kwenye kugombea, lakini sio tu kwenye kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia hata ushiriki wao kwenye kampeni. Kwenye mikutano ya kampeni pia wamepungua, kwa sababu anapoenda kwenye mkutano anaambia mbona yule mgombea ni chakula yake, mbona huyu hivi, mbona huyu hivi. Kwa hiyo hayo masuala yamekuwa yakichafua jamii kiasi ambacho sasa wanawake wamekuwa waoga, wanarudi nyuma, hawawezi kujitokeza kindakindaki kwenda kugombea. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie kwamba kwa nini tunasema hii sheria iwekwe na itiliwe mkazo, iwe sheria kamili. Ni kwa sababu tumeona hata ndani ya bunge hili wanawake wengi wananyanyasika humu ndani. Lakini pia nasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga.
Unaweza ukapita tu sehemu kwenye jimbo fulani ukatembea tu hivi unavuta hewa ya Mwenyezi Mungu tayari. Asubuhi unababatiziwa maneno, asubuhi umejaziwa vitu, kesho yake umejaziwa vitu. Sasa hii sio sawa. Lazima tuweke sheria madhubuti ambayo itadhibiti hivyo vitu. Na Mheshimiwa Spika, mfano mwingine tunao humu ndani, wako wenzetu humu ndani ambao ni wabunge wenzetu, wameingia humu kutokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini wamekuwa wakinyanyaswa na kupewa majina yasiyokuwa na haki katika haki za binadamu. Mtu unaitwa COVID-19. Ukijua ule ugonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa hatari, na aliyetaja hilo jina na kueleza mpaka kwenye vyombo vya habari yuko tu mtaani anaendelea kutembea huko, hakuna chochote anafanya. Kwa hiyo kama tuna nia thabiti ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ni vizuri tukahakikisha kwamba, mbona
Mheshimiwa, taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi Ngonyani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Nusrat Hanje.
mnanivuruga nyinyi?
Mheshimiwa Spika, nataka tu nimpe taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na yote bado tuko imara sana.
Sasa nilikuwa na tafakari hapa kama aliye imara ni nyinyi ama kuna mtu mwingine ambaye yuko imara. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, unapokea taarifa hiyo?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Huyu aliyenipa taarifa aliwahi kuwekwa ndani kwa muda usiojulikana, kwa muda mrefu amekaa magereza huyo Nusrat. Lakini pia Agnesta na yeye amepata mateso, Esther Matiko. Wote hawa ni watu ambao ni viongozi wazuri, wanataka kuvunja ile image ya wanawake kufanya kazi na kuweza kuongoza katika nchi hii ya Tanzania. Sasa tunataka tuwaambie kwamba wanawake tuko imara na tutasimama ipasavyo kuhakikisha kwamba tunasimama bila kuteteleka, tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba tutagombea nafasi mbalimbali, hatutarudi nyuma na hatutarudishwa nyuma eti kwa sababu ya hoja ya vitisho na mambo mengine kadha wa kadha. Mheshimiwa Spika, mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa kuhusu uanzishwaji wa dawati la kijinsia. Mimi nipongeze sana huu mpango kwa sababu utasaidia kupunguza changamoto zinazojitokeza wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo naomba nipongeze sana namna ambavyo wenzetu wameona huu umuhimu wa kuweka swala hilo la dawati la kijinsia. Lakini pia kwenye swala la sheria ya uteuzi, tunaomba sasa kwenye hii sheria ya uteuzi vyama vyote viitungwe sheria mahususi ya kuwafanya vyama vyote waweze kuzingatia uteuzi wa kijinsia kwa maana ya balance gender, kwamba wanawake na wanaume uteuzi wao uweze kuwa na uwiano ambao utakuwa ni uwiano mzuri. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nilitaka niliseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, tunao hapa masinia wetu ambao wamepita katika mchakato wa ukatili na wa kijinsia. Wako akina dada Jenista hawa. Kufika hapo sio kazi ndogo. Wamekutana na mambo ya up and down kwenye unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe akina Injinia Manyanya wako humu, sio kwamba wako humu kipolepole, wamekutana na hivyo vitu. Nataja baadhi tu. Mheshimiwa Agnes Hokororo wamepitia vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe hali kadhalika Jacqueline Ngonyani Msongozi. Mheshimiwa Anna Kilango Malecela ametoa ushuhuda hapa jana. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaweka sheria ambayo itasimama imara kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia. Na Mheshimiwa Spika, nikwambie kitu. In case kama wakakamatwa watu wawili watatu wanaonyanyasa kupitia mitandao, wanaonyanyasa kwa matusi ya hadharani, lakini pia wakikamatwa na wakapewa adhabu wanayostahili, huu unyanyasaji utapungua kwa hali ya juu. Lakini tusisahau kwamba inawezekana kabisa mgombea akawa na wapambe wake huko nyuma, akawa na watuma, ndio wanaenda kukutengeneza kikatuni, ndio wanaenda kukutukana matusi asubuhi, mchana na jioni, ndio wanafanya hicho kila kitu. Mimi naomba itakapobainika hawa ni wapambe wa fulani, lakini pia ikibainika kwamba mgombea fulani ndio anafanya hiyo kazi, nao hao mgombea aondolewe Mchakato wa uchaguzi, lakini wapambe wake wapate adhabu ikiwa pamoja na kifungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilitaka tu niseme kwamba wapo akina Munde hao wamepitia mambo makubwa.
Mheshimiwa Msongozi.
Bupe Mwakang'ata huyu hapa amepata shida kweli kweli, ananisimulia kila siku mpaka anatoa mchozi. Amekutana na mambo mazito ya kukata na shoka. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Mungu akujalie kila la heri, lakini pia usinisahau katika ufalme wako Mheshimiwa Spika kama nilivyo. Asante sana na Mungu akubariki sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.